Nyamakima hamjambo. Happy Valentine. Muko sawa sawa watu wetu, hata kama shida ni mingi, munajisukuma hata tukifinywa na Kasongo. Huyu anaitwa Gethenji. Sasa Nyamakima nimekuja na viongozi tukiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi wetu. Tumekuja na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, tumekuja na Cleophas Malala, tumekuja na kijana wetu mjumbe wa hapa Amos Mwago, tumekuja na gavana mtarajiwa James Gakuya, tumekuja na viongozi wengi. Watu ya Nyamakima tumetembea Kenya nzima, na mimi naendelea kutembea kusikiza ground. Hapa Nyamakima munasemaje? Ati Nyamakima munasemaje? Nyamakima munasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Nyamakima oye! Mimi nimerudi hapa nikiwa naibu sana. Mimi nilileta Kasongo hapa Nyamakima, si ndio? Nikamtetea, nikasema akichaguliwa mambo yetu itakuwa sawa. Tukaingia na yeye ofisi, tukakosana na yeye juu ya watu ya Nyamakima. Akaongeza ushuru container kutoka 2.8 million akaweka 3.5, nikamwambia haiwezekani. Si mnakumbuka? Watu ya Nyamakima wakakuja kuniona Karen, nikasema ushuru hawezi ongezwa kutoka 2.8 million per container to 3.5. Kasongo akaniita akanisomea kama mtoto, akisema wewe unakutana na watu ya Nyamakima ukiwa nani? Hii Kenya ni yangu, mimi ndio rais. Nikamwambia wewe, mimi tulichaguliwa na wewe na mimi nilipigiwa kura, na kura ulipata hapa Nairobi na Mlimani ni kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Na kwa hivyo lazima watu ya Nyamakima, watu ya Taveta Road na watu ya Gikomba wasikizwe. Hatuwezi pandisha ushuru. Na ndio kuanzia siku hiyo Kasongo akaanza kunipangia njama vile atanifukuza kwa ofisi. Nikakuja hapa Wakulima Market, alitaka kufukuza watu ya wakulima wakiwa na Sakaja. Nikamwambia haiwezekani. Akaanza kunipangia njama ya kunifukuza ofisi. Akaenda hapa Mtoni, hapa Kariobangi, akaanza kubomoa manyumba ya watu wetu. Nikamwambia huwezi bomoa manyumba. Sisi tuliahidi watu ya Nairobi tukichaguliwa hatuwezi bomolea watu. Akaanza kuua vijana ya Gen Z. Nikamwambia mimi ni mzazi, mimi ni Mkristo, mambo ya kuua watoto siwezi kubali. Akaanza kuiba mali ya Kenya, akaharibu masomo, akaharibu matibabu, akaharibu biashara, akaharibu kila kitu. Tukakosana na yeye, akatafuta pesa, akapatia wabunge wanifukuze, wakanifukuza. Mimi nikarudi kwa wananchi. Si niko hapa leo? Si niko hapa? Mimi naomba msamaha kwa kuletea nyinyi Kasongo. Naomba msamaha, mumenisamehe. Lakini kufanya makosa si baya, ubaya ni kurudi. Mimi nataka tusaidiane, tusahihishe hiyo makosa. Tuseme Kasongo ni one, Kasongo ni kufinish, Kasongo ni kufinish. Mimi nataka kuuliza watu ya Kanairo, nani aliua watoto ya Gen Z? Nani alisema watoto wapigwe risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama? Nani ameharibu hospitali? Nani ameuza mali yote ya Kenya? Nani ameiba mali yote ya Kenyatta National Hospital? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Watu ya Nyamakima msijali, tumebaki mwezi 15 tufukuza huyu Kasongo. Mkuja tuketi na serikali mpya, tupange mambo yenu, tupange mambo ya containers, tupange mambo ya biashara, tupange mambo ya masomo. Mimi nataka kuambia nyinyi mjiandikishe kura na vijana ya Gen Z mkuwe na vitambulisho. Tunataka saa 9 asubuhi mkuwe kwa laini, tufukuze Kasongo aende wapi? Huyu Kasongo anatubeba ufala, anatuambia ati atapeleka Singapore. Si ni uongo? Nyinyi mnaamini kuna mambo ya Singapore?
Sisi tunasema akiongea mambo ya Singapore tunamchekelea. Tunamchekelea, si ndio? Mnajua kuchekelea Kasongo? Wacha tujifanye chini Kasongo mumchekelee. Tujifanye. Sasa watu ya Nyamakima, mimi nimekuja hapa, mnajua mimi ni Mkristo, mnajua mimi napenda Mungu, mimi unajua nilikuwa nachunga kuku, mimi siwezi umiza mtu yeyote. Hii mambo ya container najua imeenda makosa kidogo, lakini tutarekebisha. Hata hii maneno ati nimeua watoto ni uongo, ni akina Riggy G wananiwekelea. Mimi unajua ni mweupe kama pamba. Mimi mnajua mimi ni Mkristo, mnajua vile nakaa na Mama Recho, mnajua vile napenda watoto. Hata hii maneno niliua watoto kanisani ni uongo, siwezi fanya kitu kama hiyo. Mimi watu ya Nyamakima nimepanga maneno mzuri, nimekaa na wataalamu, nimeunda mambo mpya. Hii ya bottom up imekuwa na shida kidogo. Huyu Riggy G alileta fitina, haikufanyika vizuri. Saa hii watu ya Nyamakima, mkiniongeza miaka 5 nitaongeza muende mpaka Singapore. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Pia mimi naomba msamaha. Mimi nilikuja hapa na Sakaja, tukaenda rumu moja hapa juu, si ndio? Nikamwambia msaidie kijana hiyo anaitwa Sakaja. Kufika hapa wameshikana na Kasongo, wameumiza wachuuzi, wameumiza kila mtu. Watu wanawindwa kama kuku, watu wanafukuzwa hapa kama panya. Huyu Sakaja ni one term, si one term. Sakaja ni one term, si one term. Wangapi wanasema Sakaja aende, Sakaja aende, Sakaja aende? Harambee! Ya mwisho, ya mwisho, sisi tumesikizana katika upinzani. Mimi Riggy G niko pale, Kalonzo Musyoka ako pale, Matiang'i yako pale, Eugene Wamalwa ako pale, huyu Martha Karua ako pale. Tutasikizana, tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo ndio aende nyumbani. Tumekubaliana. Tukisikizana ni Kalonzo Musyoka mtampigia kura. Tukisikizana ni Martha Karua mtampigia kura. Tukisikizana ni Eugene Wamalwa, tukisikizana ni Matiang'i, na tukisikizana ni Riggy G. Kwanza wakiamua ni mimi, wakiamua ni mimi, nitakimbiza huyu Kasongo kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Nyamakima hoye! Nyamakima hoye! Nataka tumkaribishe kiongozi wetu Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Nyamakima hoye! Weka sauti. Asanteni. Nyamakima hoye!